Kwanza nitangulize pole zangu kwa wazazi hao wawili waliopoteza mtoto wao. Kiukweli ni siku moja tu ndo wameweza kuenjoy na kuwa na furaha na mtoto wao, na siku ya pili haijaisha wamempoteza. Nataka nikupe chanzo cha kupelekea mtoto wao kutokuwepo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo imeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili usipishane na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Unakuwepo wa kwanza na unakuwepo haupishani, tunakupa update moto moto kama hizi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni siku moja tu ndo amefanikiwa mtoto huyu kuishi kwenye dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu alitupa sisi wanadamu. Na mtoto huyo alikuwa ni tegemezi lao haswa kwa upande wa mama yake, kwa sababu ni kipindi kirefu amekuwa akitafuta mtoto na kuto kufanikiwa kumpata, lakini imekuwa kama bahati kwake kupata ujauzito na kufanikiwa kujifungua salama, japo alificha sana ujauzito wake, lakini wanakwambia tumbo la mimba huwa halirudi nyuma, linakwenda mbele, lazima litaonekana na lazima mtoto atazaliwa. Huenda alificha labda kutokana na macho ya watu, alihisi watu wakimwangalia vibaya au wangemwombea vibaya na kupelekea labda matatizo au kuharibika kwa ujauzito wake, na akaamua basi suluhisho ya hayo yote ni kuficha ujauzito na kuto kutangaza au kuto kuonyesha kwamba yeye ni mjamzito, na akaamua kukaa kimya na kuto kuonekana kabisa mbele za machoni mwa watu, na akaamua kuishi maisha ya tofauti. Katika kipindi chote hicho alikuwa anasubiria kwa furaha kubwa sana mtoto wake wa pekee na mtoto wake wa kwanza ambaye alimtafuta kwa kipindi kirefu sana na kuto kufanikiwa kwa kipindi chote, lakini ni kama bahati mwaka jana akafanikiwa kupata mimba na akawa yupo kwenye matumaini makubwa sana ya kumsubiri mtoto wake kwa hamu kubwa. Lakini wanakwambia mtu asiyekuwa na bahati hawezi kubahatika. Ni siku moja na masaa kidogo yaliyopelekea mtoto huyu ndo ameishi siku moja na masaa kidogo, yani hajamaliza siku ya pili na ameondoka duniani. Majonzi ni mazito kweli kweli, vilio vimetanda haswa kwa mama pamoja na baba yake, haswa kwa mama mzazi, kwa sababu pia ndo mtoto wake wa kwanza na ndio mtoto wa pekee ambaye alikuwa anamtegemea. Tuliona alizungumza mara kibao na kusema kwamba ametumia vitu vingi sana kumtafuta mtoto huyo, lakini ilikuwa ni ngumu kwake yeye kupata ujauzito. Kwa hiyo ilikuwa ni kama bahati kubwa sana kupata ujauzito na kuamua kumzaa mtoto huyo, lakini isivyo bahati mtoto huyo hatupo naye tena. Unaweza kuniambia hapo sehemu ya comment ukaandika rest in peace, tumwombee huko anapoenda, mambo yawe mazuri kwa upande wake. Najua mambo ni ya kushtusha kidogo, na ni mambo ya kuhuzunisha, na ni mambo ya kuumiza, na ni mambo ambayo yanaweza kusagasaga moyo wako na kuuponda. Ni taarifa ambazo sio nzuri, na ni taarifa ambazo ni za kushtua sana, na ni taarifa ambazo lazima kama ni mzazi, imagine kama wewe umesubiria mtoto kwa kipindi kirefu, lakini imekuwa Sio bahati kwako kupata na unafanikiwa basi kumpata mtoto huyo, au unakaa naye siku moja na anatoweka. Kwa hiyo lazima moyo utakuuma sana na lazima vitu vitakuwa haviendi vizuri kwa upande wako. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo hata kwake mzazi huyo, mama huyo, na amepata maumivu makubwa sana na kuumizwa moyo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa anamtegemea kwa kiasi kikubwa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo, then una turn notification ili usipishane na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Ukisubscribe hapa manake unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na unakuwa pia wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunaziweka hapa hapa unaponisikiliza. Tukae sekunde 10 kwa ajili ya kumwombea mtoto huyu huko aendapo awe na maisha mema na Mungu amjalie heri huko anapoenda. Amina. Mwenyezi Mungu atampokea huko anapoenda na ataishi vizuri kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo, then una turn notification na unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Najua imekuumiza, lakini unaweza kutenga muda wako kidogo kwa ajili ya kumwombea mtoto huyu na huko anapoenda awe na maisha mema. Huku duniani tulimpenda, lakini huko ambapo ameitwa ndo kulimpenda zaidi. Kwa hiyo ni mambo mazito na ni mambo ya kusikitisha kweli kweli. Binafsi natoa pole zangu kama nilivyosema hapo mwanzo, nitanguliza pole zangu za dhati kabisa kwa baba, kwa mama na kwa familia yote kwa ujumla, kwa sababu ni mtoto ambaye walimpenda na ni mtoto angekuwa ni mtoto wa pekee sana. Tumeona amezaliwa tu ameshafunguliwa na account ya Instagram. Kwa hiyo mambo yangekuwa pambe sana kwa upande wake. Kwa hiyo ndio hivyo, vitu vimekuwa ni vingi na mambo yamekuwa ni mazito sana kwa upande wa mama mzazi. Unaweza ukaona mwenyewe ni kwa namna gani alivyoteseka, na mwanamke anahangaika sana kwenye masuala mazima ya uzazi, miezi 9 kubeba mimba sio swala jepesi, na ni alikuwa mvumilivu sana na amekuwa akimsubiria kwa hamu kubwa sana, lakini haikuwa bahati. Naishiwa maneno mazuri ya kusema, lakini mimi ni muombe tu huko anapoenda, basi maisha yake yawe mema na yawe yenye baraka tele. Unaweza kuniachia comment hapo sehemu ya comment section, ukimwombea wewe pia huko anapoenda maisha yawe mazuri pia kwa upande wake, mambo yawe mazuri pia kwa upande wake. Binafsi nikutakia siku njema na nikuache kwa sasa, usiumie kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe hapo, kulike na kushare kwa marafiki wengi.